Fadlu ashri Dhulhijja, fadhila ya masiku 10 ya Dhulhijja ambayo ni makumi yale ya mwanzo ambayo Allah amepia, wala layali na ashri, na hapo kwa masiku 10 ya Dhulhijja ndio hayo, wala layali na ashri ndio hayo masiku 10 ya Dhulhijja. Na Allah azza wa jalla fadala ba'dha shuhuri, Allah ameifadhilisha baadhi ya miezi kwamba ni mitukufu kuliko miezi mingine. Wal ayyam, na amefadhilisha siku kwamba siku hizi ni bora kuliko siku nyingine. Tumeona ina iddatu shuhuri inda Allahi 12 shahra, tumeona idadi ya miezi mbele ya Allah na hukumu yake ni miezi 12. Ni kitabillah, yani fi ilmi llah, katika kitabu cha Allah, yani katika ilmu ya Allah miezi ni 12 katika mwaka. Yani yauma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, tokea siku Allah alipoumba mbingu na ardhi, na katika hiyo miezi 12 kuna minne ambayo ni mitukufu. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna baadhi ya miezi ni mitukufu kuliko miezi mingine. Wala ayamu, na vile vile kuna masiku, siku ya Ijumaa ni tukufu zaidi kuliko siku nyingine. Sawa, eh? Siku ya Ijumaa tukufu, siku ya Arafa ni tukufu kuliko siku nyingine. Walayali, na vile vile kuna masiku, yani masiku bimaana ule wakati wa usiku, kama Lailatul Qadri ni tukufu kuliko siku nyingine. Ala baadhi, juu ya masiku mengine, liyakuna dhalika auna lilmuslim, ili iwe ni msaada kwa Muislamu fi ziyadati al-amali, katika kuzidisha kufanya matendo ya kheri, wa raghabati fi taa, na awe na raghaba katika kuipenda mambo ambayo ya utiifu ya kumtukuza Allah na kumtii yeye, wa tajdidi nishati, na changamfu wake katika ibada uzidi kuwa mpya. Yuadhima ajrahu, ili ujira wake uwe ni mkubwa. Wa yuhadhu binasibin wafiri, na apate hadhi kubwa kabisa ina thawabi ya thawabu, apate thawabu nyingi.